Wavamizi waliokuwepo walioanzisha mashamba kule, kazi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulioifanya ulipokuja ulimaliza kila kitu. Leo pia tunashuhudia Kashanda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambako kulikuwa pia mpaka na mishale, hakuna mshale. Wanaolinda ni wananchi wenyewe waliopewa vitalu. Swala lililopo hapa sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya Kaundwe, ni matumizi bora ya ardhi, lakini jinsi ya kulinda vizuri maeneo haya ili kuhakikisha kwamba tena hakuna mtu mwingine anayeweza kuyaingilia.
Niliona barua yenu kuelezea changamoto ambayo imejitokeza, na nikawasiliana na uongozi wa wilaya, wakaniambia hatua walizochukua. Sasa pamoja na yote yaliyofanyika, na mimi nitapata fursa ya kufika kuwaona Wanakahundwe, Wanakaragwe kama wananchi wangu wa mkoa wa Kagera ambao nimepewa dhamana ya kusimamia mustakabali mwema. Kitu ambacho nataka niwahakikishie, hakuna mtu ambaye atadhulumiwa. Hakuna. Hakuna kikundi cha watu ambacho kitakandamizwa. Hakuna. Wote lazima tuwe katika boti ya safari ya maendeleo. Hoja yangu ni kwamba mpaka sasa hichi ni kijiji cha Kahundwe na kina uongozi kama ambavyo imetafsiriwa na imeelekezwa hapa. Kwa hiyo serikali itaendelea kutambua na kuheshimu itifaki hiyo, na kwamba hakuna jambo lolote ambalo ni mgogoro kati ya halmashauri na wananchi wake. Jukumu letu kama halmashauri, ikiwa kama serikali, ni kuwahudumia na kuwashirikisha katika shughuli zote za maendeleo wananchi wa kijiji hiki na vijiji vingine vyote. Kwa hiyo rai yangu kwenu, tuondoe hisia za chuki kati yetu na halmashauri. Kwa tunalipima eneo, sababu mkuu amesema hapa, mwenyekiti wa wafugaji, kupata eneo halijulikani na haikubaliki, lazima eneo lijulikane saizi, ukubwa wake. Kila wakati tukipima tutoe ushirikiano. Tutoe ushirikiano mzuri. Sasa ukafika na eka 20,000 hapa, kumbe kuna 30,000 au kuna 15,000. Sasa huwezi kuwa na mipango, huwezi kusaidia kufanya haya tunataka kuyafanya kama maendeleo ya katika sekta ya mifugo kama hatujui hata tuna eneo kubwa kiasi gani, hatujui hata tuna mifugo kiasi gani, na mifugo hii sio ya kuficha. Lakini sisi tuna changamoto moja ambayo nataka nitoe kama rai hapa, hatutaruhusu kwa njia yoyote ile sisi tutumike. Tupo wafugaji ambao tunatumika, tunahangaika sana maeneo ya ranch kule na tunapigana hiyo vita. Kwa nataka tuungane mkono hapa. Rasilimali hii ardhi ni ya Tanzania na wakunufaika ni Watanzania wote. Wewe peke yako sio ukajichomoa hapa ukawa wakala wa kuleta ng'ombe kutoka maeneo mengine, ikiwemo hasa nchi jirani. Lazima kila mtu atimize wajibu wake. Swala zima la ulinzi wa rasilimali za wote za nchi hii liko mikononi mwa sisi sote. Kwa tukikubaini wewe mmoja, tutachukua hatua stahiki. Naomba sisi wenyewe tuwe walinzi wa kila mtu, sababu sisi pia kufichana pia tunafikiri wewe uhusiki, kila mtu anahusika. Kwa hata ng'ombe 9,000 aliyosemwa tutafanya tena uhakiki, haya ng'ombe wa kwetu
Yeah.
au kuna mtu hapa anajifanya hapa mchungaji sio nini, kumbe wakala. Na kama ni wakala bana, kama unatambua ni wakala, toka mapema. Toka mapema, tukikukuta kama wakala.
Mapema.
Haya ng'ombe rudisha kama hatujafika sisi huko. Na kwa sababu tumelianza jambo hili, nataka tuweke sawa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa uongozi wa halmashauri, tubebe dhana hii, tufanye uhakiki wa haya maeneo kwa kushirikiana na hawa wafugaji, tufanye uhakiki wa mifugo yote iliyo katika eneo hili. Baada ya hapo tunaweza kukaa mezani tukiwa na taarifa sahihi. Sasa hivi tutakuwa tunaongea pata taarifa sahihi, hatuna hizi taarifa hizi za kwenye makaratasi ambazo zimeibuliwa. Nataka kuhakiki halisi kama Gaguti yuko hapa ni mfugaji ana ng'ombe 10. Mheruka yuko hapa na ng'ombe 12 na wote wa kwake. Kwa niwaombe sana wafugaji, tumie fursa hii kushirikiana na uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya kufanya jambo hili liwe la neema na siwe lisiwe la madhara kwetu.